Jamani, karibu za siku.
Safi za hapa.
Mbona kimya kimya kwema?
Ah, nimeona nikufanyie surprise.
Shemeji ya jambo?
Tutaongea.
Haya mama, karibu.
Ngoma.
Be.
Nje vipi? Mambo vipi dada?
Ish.
Sawa, sasa nenda mishemishe.
Haya, kazi njema.
Baadaye mke wangu.
Haya, mwanangu, kazi njema.
Poa poa sister. Baadaye.
Penda pia mume wangu.
Okay baby.
Sema nini Kete? Ujue nimekumiss kinoma.
Yaani nishindi mimi mwenzio nimekumisi baya. Unajua miaka mingi tangu uolewe, tangu niolewe hatujaonana tena.
Sasa sikia. Mimi sijamisi kukuona.
Jamani.
Nimemisi utamu wako.
Hivi kumbe hujaacha? Yaani mimi mwenzio nilijua ukiolewa basi utaacha huo ujinga wako. Kwa hiyo bado tu naendelea na mambo yako ya kipuuzi.
Sio kirahisi hivi.
Unajiendekeza. Mbona mimi mwenzio nimeacha, yaani nimeshasahau kabisa.
Oya sikia, unanipa utamu unipe. Fanya juu chini, lazima unipe mzigo.
Usinichanganye sasa hivi.
Mtoto alijui analetea madharau eh. Ngoja sasa. Sema leo nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana mchumba wangu.
Wewe koma wewe. Nani mchumba wako? Mimi wifi yako usijisahaulishe ujue. Alafu na hiki kilichotokea iwe mwanzo na mwisho kabisa. Yaani leo nimefanya tu kwa bahati mbaya kwa kuwa nakuheshimu. Ila siku nyingine haiwezi kujitokeza. Muone kwanza.
Chumba. Penda sana huyu mtoto. Furahi amazing.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini bwana, si ulale?
Muda wa mke wangu si unajua tena nimekumisi mwenzio tena.
Watu wengine mkoje? Hivi nikwambie vipi sijisikii? Yaani sijisikii vizuri, naumwa.
Sawa, mimi nimekumisi. Yaani namu na wewe mke wangu tena muda mzuri wa kunipa mahaba yako mke wangu. Mke wangu nakuomba kidogo tu.
Sasa kimoja vipi jamani? Hivi mtu akikwambia naumwa uelewe? Au unataka basi nifie, ufie juu haya basi njoo ufanye. Njoo.
Mke wangu usifanye hivyo kwa hasira. Alafu siku hizi umebadilika, unalala na midela. Wewe toka lini ukalala na mtraki hivi? Unalala na mtraki kitandani unafuta nini?
Kwa wewe huoni mbu, huoni mbu? Nilale na track, nilale na nini? Si ni mimi?
Sasa mke wangu mbona unakuwa mkali kati ya mambo ya chumbani?
Ndio nasemaje sasa sijisikii. Siku nikijisikia si nitakupa. Na kama una hamu sana basi nenda kanunue hata malaya. Si shilingi 2000 tu unapata kimoja tena na nusu.
Yaani mimi tena nikanunue malaya mke wangu. Kweli mke wangu upo na umejaliwa kila kitu, angalia. Angalia. Umeomba ukiolewa shariti chupi juu ya kamba.
Ukichoka kubwa talala.
Mke wangu.
Aise, na ukiendelea kunisumbua nitaondoka nikalale kwa wifi. Sijui unanielewa?
Sasa mke wangu
Bwana, hebu niache.
na la Mwarabu na la nguo.
Unajua nini wifi? Unajua nakaribia mwezi sasa hivi tangu uje. Mimi naona sasa muda wa kuondoka umefika. Ni bora ukaenda nyumbani kwenu kwa sababu wewe una kwenu. Naona kabisa kadri unavyozidi kukaa hapa, mimi ndoa yangu ndio inavyozidi kuwa matatani. Kwa hiyo naomba uondoke uende nyumbani kwenu. Uniache na mji wangu.
Yaani hapa aondoki mtu. Akitoki kitu chochote hapa.
Unamaanisha nini kusema ndio umeshafika?
Huyo unayemwona mume wako, umesahau kuwa ni kakangu. Kama nilikuwa na uwezo wa kuwaunganisha, na uwezo wa kuwasambaratisha pia.
Mke wangu. Mke wangu, lia bwana, naona kabisa unalia. Unalia nini? Eh? Kuna tatizo gani? Ah, sasa sikiliza basi. Kama kuna kosa lolote mimi nimekufanyia mke wangu, mimi naomba unisamehe. Please nakuomba mke wangu.
Hamna mume wangu. Hata hujanikosea mume wangu.
Ndio.
Lakini mimi ndo nimekukosea kwa sababu kila nikijaribu kuacha hiki kitu mimi najikuta nafanya tu. Yaani natamani niache lakini najikuta nafanya tu. Kwa hiyo mume wangu naomba unisamehe.
Sasa mke wangu unanichanganya. Mimi hujanifanyia kosa lolote, alafu mimi mbona amani tu. Amani ipo nyingi tu, kuwa na amani mke wangu. Hamna kosa lolote ambalo umenifanyia. Umesikia mke wangu?
Mume wangu mimi nimekukosea. Kwa sababu mume wangu.
Kwa sababu nini mbona usemi? Sema basi. Hmm? Sema basi mke wangu, nini tatizo?
Oya. Cholo. Ndio tuongee.
Hapo sister. Nakuja basi sawa. Naomba nikirudi.
Chapu basi.
Sasa nakuja. Nikirudi tunaomba uniambie. Nini tena dada?
Ndio tuongee private.
Private.
Ulichoniitia?
Ulikuwa unataka umwambie nini kakangu?
Nilikuwa nataka nimwambie kila kitu. Unajua nimechoka na huu shetani. Nilitaka nimwambie ili niepukane na haya mambo. Nataka kuwa huru. Hivi unajua tunachokifanya ni kitu kibaya sana.
Au sio?
Yeah, unajua madhara yake? Hebu jiulize wewe umeolewa una mwaka wangapi? Mwaka wa 3. Mary, huna mtoto, huna nini? Mimi sina mtoto. Kila siku mume wangu analalamika kwenye ndoa anataka mtoto.
Nikwambia nataka mtoto.
Sawa, wewe hutaki mtoto ila mimi namtaka. Ndio maana nakwambia sihitaji haya mambo. Naomba uniache. Yaani naomba tuache haya mambo. Sijui unanielewa Mary?
Sikia nikwambie. Usijifanye msafi kihivyo. Au unahisi sina kumbukumbu zako? Kipindi uko chuo ulipokuwa unaingiliwa kinyume na maumbile.
Sawa, sikatai nimefanya hiyo michezo. Lakini nimefanya kipindi kile, kipindi cha ujana nikiwa sijielewi. Sijui unanielewa? Lakini mbona hata wewe ulifanya? Uliwahi kusikia au kuona kuna mtu yoyote nimemwambia kuhusu mambo yako?
Calm down. Sikia nikwambie. Mimi nipo tayari kuishi na wewe kama kakaangu atakuacha na nitakupa kila kitu.
Hebu achana na mimi bwana. Wifi.
Nabe.
Kwanza naomba nikuombe samahani kwa kilichotokea asubuhi.
Sijali.
Kwa sababu mimi sikukusudia kabisa kukuchapa kile kibao. Lakini wifi, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndiyo.
Kama kweli ulikuwa unanipenda kama unavyodai, kwa nini ulinishawishi mimi niolewe na kakaako? Tena wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kabisa kuniambia niolewe na kakaako. Hadi harusi ukasimamia kila kitu. Kwani mimi nilikuwa na mpango wa kuolewa?
Nilifanya hivyo kwa ajili ya furaha kakaangu. Kakaangu alinibembeleza sana ili akuoe. Na niliamini nikifanya hivyo nitakusahau. Na ndio maana mimi pia nikaamua niolewe. Nimejitahidi sana kukusahau lakini nimeshindwa. Nimetembea na wanawake wengi wengi, lakini bado hakuna aliyekufikia. Na matokeo yake nimeishia kufumaniwa na mwisho nikapewa talaka.
Nimechoka!